Naye Rais William Ruto ameendelea kueleza mipango yake ya kuendelea na ujenzi wa kanisa ndani ya ikulu ya Nairobi. Akizungumza wakati wa ibada ya Jumapili katika ikulu hii leo, Rais ameelezea imani ya kupanuliwa kwa sehemu hiyo ya ibada aliyoitaja kuwa ndogo kwa waumini wanaofika kwa ibada. Msimamo huu wa rais ukionekana kukinzana na uamuzi wa mahakama uliositisha ujenzi wowote wa maabadi hadi kesi iliyo mahakamani kupinga ujenzi huo itakaposikilizwa na kuamuliwa. Jaji Chacha Mwita alitoa agizo la kusitisha ujenzi huo hadi Novemba 18 mwaka huu.
Safari yangu.
Na tukiwa hapa katika State House, Mungu atatupatia neema pia tupate mahali pengine ambayo tutapata nafasi ya kuabudu bila ya watu wengine kukaa nje. Na I'm confident that God is going to make provision for us to have a place where we can worship God in this compound.
Na mtazamaji.